Pamoja na kuwa na imani na Dube akuanza vizuri kwenye zile dakika 15 za kipindi cha kwanza, kwa sababu Yanga alitengeneza nafasi lakini makosa yake akaendelea vile vile kama ambavyo watu walikuwa wamemzoea. Baada ya muda mrefu kuzomewa na watu wengi, Dube akaonyesha ule uwezo wake binafsi, akaenda akascore lile bao. My friend, lile goli ambalo amefunga Prince Dube, kuna watu wengi walikuwa wanazungumza, nimekaa nao siku ya jana, walikuwa wanasema Dube kafunga bao jepesi sana. Hapana, yani lile bao nilikuwa naambia lile bao kama angekuwa mshambuliaji wa kawaida, kama angekuwa mshambuliaji ambaye hana skills za kutosha kwenye eneo la kumalizia, hawezi kukosa lile bao. Angekosa lile bao kwa nini? Kwa sababu Dube angalia alipofanya, kabla hajafunga lile bao, alipopokea ule mpira, kwa sababu ilikuwa pasi ndefu, amedribble mara ya kwanza, amedribble mara ya pili kwenye boksi akiwa pembeni huku, akamwangalia kipa amekaa eneo gani. Kipa FAR Rabat alikuwa amekaa kwenye upande wa kushoto, akabalance lango kushoto hivi. Kwa hiyo Dube akaangalia engo ambayo nyepesi kwake ni kuscore ni ipi, akaangalia kulia kwake huku, ndipo ambapo akafunga. Binafsi nimempongeza Dube kwa sababu ni miongoni mwa maforward ambao walikuwa wanapitia magumu sana kwenye kipindi hiki. Maneno yalikuwa ni mengi, wachambuzi wamemsema, kila mtu amemsema Prince Dube, lakini amewaziba midomo kwenye mchezo muhimu, mchezo wa kwanza, na bao ambalo limefunga by the way ndio bao pekee ambalo limewafanya Young Africans kuondoka na ushindi. Nilimsikia pale Ali Kamwe alipokuwa anazungumza na sisi wanahabari alisema kwamba mchawi wa Dube hajaweza kuvuka maji, ameishia huku huku bara kwa sababu ameweza kufunga bao muhimu na la uongozi kwenye mchezo wa siku ya Jumamosi.